Karibu sana katika kipindi cha Medicounter, kipindi ambacho kinaanza saa hii tuweze kujifunza mambo mbalimbali yanayohusiana na afya zetu. Kama ndio kwanza nafungua TV yako, kipindi hewani Medicounter, kipindi ambacho kinakupa fursa ya kufahamu magonjwa mbalimbali nyemelezi, yasiyokuwa nyemelezi, lakini pia utapata kufahamu namna gani ya kuweza kutoa huduma ya kwanza kwa mtu aliyopata jeraha mbalimbali katika segment yetu ile ya huduma ya kwanza, na mwisho wa kipindi utapata dondoo kwa ufupi namna gani ya kuboresha afya yako. Jina langu ni Dafrosa Pascal, nami basi uweze kujua ni nini hasa ambacho nimekuandalia katika nusu saa hii maalum kabisa kwa ajili yako. Leo hii ndani ya kipindi cha Medicounter tunazungumzia ni kwa namna gani mtindo wa maisha unaweza kuathiri afya ya moyo. Kwa kuzungumzia mada hii naye daktari bingwa wa magonjwa ya moyo kutoka Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete iliyoko Dar es Salaam, Dr. Samuel Rweyemamu atakuja kutufahamisha mengi kwamba tunatakiwa tule nini kwa wakati gani na tufanye nini ili kuweza kunusuru mioyo yetu isiweze kupata maradhi. Ila kwa sasa tazama simulizi hii kutoka kwa dada Edita ambaye yeye alikuwa na shida ya moyo na ikaweza kugundulika kwa mapema, akafanyiwa matibabu na sasa hivi anaendelea vizuri. Na baada ya hapo tutakwenda kutazama kwa daktari aweze kutufundisha ni kwa namna gani basi mtindo wa maisha unaweza kuathiri afya ya moyo.
Mimi niligundulika na matatizo ya moyo nikiwa shule ya msingi, ila ilo tatizo aligundulika specific kwamba ni nini kwenye moyo, ile kwa anasema tu na matatizo ya moyo, moyo hauko sawa. Ila ilikuja kugundulika kabisa nimemaliza darasa la 7, ndo akagundua kwamba mishipa yangu ambayo inasukuma damu kwenye moyo, mshipa mmoja umeziba. Kwa hiyo kipindi hiko hospitali za kule kulikuwa kuna matibabu, ndo nikapewa rufaa ya kutibiwa hospitali ya Taifa Muhimbili. Ndo mwaka 2011 nikaja hospitali ya Taifa Muhimbili, nikaanza process zile kliniki na nini vipimo, kwa sababu na daktari walikuwa wanafanya vipimo vyao kuhakikisha kwamba tatizo likoje. Ndo mwaka 2012 nikafanyiwa operesheni ya kuwekewa valve. Basi baada ya operesheni nijisikia vizuri tofauti na kabla. Yaani niweza kufanya shughuli zangu vizuri kabisa, naweza hata kukimbia, mazoezi kama yote, kazi kama zote nyumbani nafanya. Na nikarudi shuleni, nimesoma, nikamaliza kidato cha 4, nikafaulu, nikaendelea mpaka kidato cha 6 vizuri kabisa. Mpaka yani huko shuleni wenzangu walikuwa hawezi kujua kama na matatizo ya moyo, kwa sababu niko vizuri, siumwi, yani sipati shida yoyote ile kwenye kukimbia, mazoezi na nini, niko vizuri. Ndo nilipomaliza kidato cha 6 nikajiunga na masomo ya chuo kikuu. Sasa mwaka 2020, mwaka jana, ya ndo nilipata ujauzito. Nilipata ujauzito, namshukuru Mungu, nililea mimba yangu vizuri mpaka miezi 9 nikajifungua bila shida kabisa pale Muhimbili. Lakini baada ya hapo sasa nikawa nimeacha dawa. Maana okay, ukishafanyia operation kuna dawa ambazo unatakiwa uzitumie kila siku. Zile dawa zinasaidia damu isije ikaganda tena kwenye kile kifaa ambacho ni artificial ulichowekewa. Sasa nilivyoacha ile dawa nikawa nakunywa, yani ile nasahau, sikuwa na majukumu kuwa mengi. Ndio ile dawa tena ikawa haipo tena kwenye mwili, damu ikaganda. Damu ilivyoganda ndo ule mshipa niliowekewa ukastaki, ukawa hauruhusu damu kupita. Ndo nikaumwa sasa. Nilivyoumwa nikaenda pale wakaniwekea dawa ya kuzibua tena ule mshipa. Kwa hiyo mpaka saizi naendelea vizuri, sijambo kabisa. Kipindi nilivyoambiwa na matatizo ya moyo, yani kipindi madaktari walivyogundua kwamba nina shida ya moyo, nilipoteza matumaini. Nikasema maybe naenda kufa hivi karibuni, sitaweza kutimiza ndoto zangu, sitaweza kusoma, kuendelea na masomo yangu. Nilikuwa naamini hivyo, lakini baada ya matibabu nimeweza kusoma na vingine pia. Nilikuwa watu wanasema kwamba kuna matatizo ya moyo huwezi kuwa na familia, huwezi kuwa na mtoto. Huo ni uongo. Unaweza kabisa. Kama mimi na mtoto na maisha yangu yanaendelea, na hivi sasa naenda kumaliza masomo yangu ya chuo kikuu, nasomea ualimu. Kwa hiyo nawashauri wote msiogope kuwa na shida ya moyo, sio kwamba ndio mwisho wa maisha. Ukifanyia matibabu unapona.
Ukiangalia magonjwa ya moyo, tuna kiutaalamu tunakogawa katika sehemu mbalimbali. Ukichukua moyo kama ulivyo, uko una sehemu ya ndani ambayo kuna valvu au vali za moyo, lakini pia kuna nyama za moyo, lakini pia kwenye moyo kuna umeme wa moyo, kuna sehemu ambapo kuna betri ambayo Mungu ameweka tunaita pacemaker, ambao kwa iko sehemu inaitwa sinoatrial node, na pia kuna njia zake za umeme kupita ili ufike kwenye moyo kusudi uweze kufanya kazi yake vizuri. Lakini ukitoka kwenye nyama za moyo pia ukienda kwa nje kuna ukuta wa moyo. Kuna ukuta wa moyo upande wa nje ambao huo moyo una kiwambo kingine kwa nje ambayo inaitwa kwa utaalamu pericardium. Sasa unaweza kuangalia kati ya moyo na nje kuna ukuta mwingine nje ambao unaitwa pericardium. Sasa katikati yake pale kuna maji pia ambayo ni kama cc 50 mpaka 100. Kwa hiyo sasa ugonjwa wa moyo unaweza ukaangalia, unaweza ukatokea shida kwenye valve za moyo, unaweza ukapata shida. Unaweza ukatokea kwenye umeme wa moyo au tunaita conducting system. Unaweza pia ukatokea kwenye nyama za moyo, nyama zikaongezeka sana au moyo ukapanuka. Unaweza ukatokea katikati ya ukuta wa moyo wa nje na ukuta ambao unaozunguka moyo kama kimfuko ambao moyo unakalia, na pale kuna maji. Yale maji yanaweza kaongezeka. Nimekwambia yako takriban cc 50 mpaka 100. Sasa ikifika 200, ikifika 150 ni shida, maji yanaweza kaongezeka na utakuwa ni ugonjwa. Lakini pia ule ukuta wa nje unaweza ukapata shida pia, tunaita pericarditis kwa lugha ya kiutaalamu. Kwa hiyo kila kitu kinatakiwa kibaki kwenye standard kama ambavyo Mungu ameumba. Kwa hiyo shida ikitokea popote pale inaweza ikasababisha matatizo kwenye moyo. Lakini pia ukiangalia moyo unapokuwa unasukuma damu inapita kwenye mishipa ya damu, na hiyo mishipa ya damu ni sehemu ambayo haitengani sana na moyo, kwa lugha ya kitaalamu tunaita cardiovascular system. Kwa hiyo ile mishipa ya damu ndo tunakupima, tunasema pressure imepanda. Kimsingi tunakuwa tunapima pressure ambayo inatoka kwenye moyo inapita mpaka kwenye misuli ya damu. Kwa hiyo misuli ya damu inayozunguka, kwa mfano hata inaenda kwenye miguu, misuli ya damu inayozunguka kwenye kichwa, yote hiyo inaweza kupata shida. Kwa mfano kwenye kichwa ikipasuka ndo unapata stroke, ikiziba unapata stroke. Ya kwenye miguu na yenyewe ikiziba, mguu tunakata. Kwa hiyo tunaposema magonjwa ya moyo au cardiovascular disease, kwa tafsiri ya kiutaalamu tunasema the disease of the heart and the blood vessels, tunaita cardiovascular disease. Yaani magonjwa ya moyo wenyewe kama ulivyo, kama nilivyotaka kusema sehemu mbalimbali, lakini na mishipa ya damu pia ikiwa inahusika. Sababu zinaweza kusababisha moyo kupata shida ziko za aina mbalimbali. Kama ulivyosema, nyingine zinaitwa mtindo wa maisha ambazo zinaitwa modifiable risk factors. Lakini kuna sababu nyingine ambazo kabisa hazina uhusiano na mtindo wa maisha. Kwa mfano, kuzaliwa ukiwa mwanaume una nafasi kubwa sana ya kupata magonjwa ya moyo au cardiovascular disease, na hasa kwenye mishipa ya moyo ambayo mishipa ya damu inayopeleka damu kwenye moyo wenyewe. Uko una nafasi tunasema 2 to 5 fold increase risk ya kupata magonjwa ya mishipa ya moyo kuziba ukiwa mwanaume. Unajua kuna tofauti kubwa kati ya mwanamke na mwanaume. Nyie wanawake, bahati nzuri ni wajua ni mwanamke, mna vinasaba inaitwa estrogen. Sisi estrogen hatuna. Inawezekana nyie estrogen kwenu ziko zina kinga protective huku kwa magonjwa ya moyo. Kwa sababu kwa nini nasema hivyo? Mama akiacha kuzaa, ukitafuta uwiano wa magonjwa ya moyo kati ya mwanamke ambaye ameacha kuzaa, tunaita postmenopausal, na mwanaume wa umri unaofanana, unakuta vinafanana. Kwa maana hii ile reproductive age, ile wakati wa kuzaa kwa kina mama, na kwa sababu kunakuwa na hormones ya estrogen ziko juu, maana ndio tofauti kubwa sana tulionayo. Sasa inawezekana kuna namna inavyolinda huo mwili. Sasa unapoacha kuzaa, ile estrogen hakuna tena, inaisha, unaanza kusinyasinya kama mwanaume. Kwa hiyo inawezekana hiyo nani ndio inayosababisha hiyo tofauti iwepo kubwa sana. Mtindo wa maisha kwa ujumla wake ni mtindo ambao unafanya mtu aweze kuishi katika maisha mazuri ya kiafya. Na tukienda kwenye ulaji tunaweza tukasema mtindo wa maisha unakuwa mzuri au unakuwa mbaya kulingana na unachokula. Na kwa mfano vyakula viko vya aina mbalimbali. Chumvi ni chakula pia.
Kwa hiyo chumvi ikiwa imekithiri, imekuwa nyingi kwenye chakula chako. Sasa kipimo cha nyingi ni ngumu sana kuiangalia, lakini itasababisha upate shinikizo la damu, hypertension au high blood pressure. Kwa chumvi ni mojawapo, na tafiti nyingi zilizofanyika sana sana imefanyika kwa wenzetu Marekani zimeonyesha kama ukipunguza chumvi kwenye chakula chako ikawa ni kidogo, ikawa ndogo sana, ambayo inapunguza uwezekano wa kupata pressure na inapunguza hata pressure. Kwa hiyo mtindo wa maisha wa kuongeza chumvi kwenye chakula na yenyewe sio tabia nzuri. Kula chumvi ile ile ambayo imepikwa kwenye chakula, lakini iweze kuwa ile ambayo utakuwa comfortable isikie. Kwa sababu na yenyewe chumvi ikiisha, kwa hiyo usipotumia chumvi, wagonjwa wetu wanakuja na kwambia mimi sili chumvi kabisa. Kwa matokeo yake wanakuja chumvi imepungua kabisa, tunalazimika kuongezea chumvi ambayo pia inakuwa na concentration kubwa, ambao ya kawaida hayo madripu ya chumvi yanakuwa na concentration inaitwa 0.98%, lakini huyu kama chumvi inakuja imepungua, tunaweka 3% ya chumvi. Naona tofauti hivyo kubwa sana kwa ajili ya kurekebisha chumvi iliyoisha, kwa sababu mtu ali chumvi kabisa. Kwa hiyo tunaposema chumvi kwa wingi, mtu asije akasema sasa sitakula chumvi. Usipokula chumvi unaleta matatizo mengine. Na pia kurekebisha chumvi ambayo pia imepungua inahitaji mtaalamu, kwa sababu yenyewe ukiongeza ovyo ovyo ikapanda sana, unasababisha kwenye ubongo kupata shida, tunaita pontine demyelinating syndrome. Kwa hiyo ubongo na wenyewe utasinyaa, sasa utasababisha shida ndani ya shida. Kwa hiyo unaweza kuona ni kitu kidogo sana, lakini ikipungua itakuletea matatizo, na ukiongeza bila kufuata utaalamu unavyotakiwa utajikuta na yenyewe unamletea matatizo mgonjwa zaidi. Na usipokula chumvi ikaisha kabisa kwenye mwili wako, na yenyewe unajiletea matatizo zaidi. Kwa hiyo ni mtindo wa maisha ambao unahitaji kubalance. Sio usile chumvi nyingi na isipungue sana. Na unapotibu usitibu kwa njia ambayo utaalamu hauna. Mafuta yako ya aina nyingi, lakini mafuta mazuri ambayo yanahitajika kula ni mafuta ya mbegu. Bahati nzuri kwa Tanzania tuna mafuta ya alizeti. Kati ya mafuta yote ya mbegu ambayo yanaonekana ubora mzuri yanakuwa ni mafuta ya alizeti ambayo tunaita ni unsaturated, yana unsaturated fatty acid. Sasa hiyo Kiswahili chake kuelezea hiyo ni ngumu, lakini tuchukue hivi tu kwamba mafuta ya mbegu mara nyingi hayagandi. Kwa hiyo kuta mafuta ya mbegu ambayo hayagandi kwa kweli yanakuwa ni mafuta bora, ni mazuri. Na mtindo wa maisha mengine tunaweza kuwa nayo kwenye chakula ni pombe pia. Na pombe pia ni chakula. Kwa hiyo watu wanapenda kula chakula, kunywa pombe kupindukia, na mwisho wake ukinywa pombe nyingi sana unajikuta moyo unatanuka. Tunao wagonjwa kadhaa ambao wamepata shida ya moyo kutanuka kwa sababu ya pombe, inaitwa alcoholic dilated cardiomyopathy. Kwa hiyo moyo unakuwa na shida kubwa. Pombe yenyewe inakuwa sumu moja kwa moja kwenye moyo, lakini pombe ikifika kwenye mwili huwa inameng'enywa, vile ile product zake zile zinaweza kuathiri kwenye moyo moja kwa moja. Kwa hiyo pia pombe na yenyewe ni shida. Na vyakula vingine ambavyo vya mtindo wa maisha watu wanatumia, naweza kusema na labda sigara ni mojawapo ya kitu ambacho wanatumia watu, si ni kitu cha starehe, naweza kusema labda na yenyewe ni chakula whatever, lakini sigara pia ni namba moja inayosababisha shida ya moyo, na yenyewe hususan ni sumu ambayo inapelekea mishipa ya moyo kuziba. Mishipa ya moyo ikishaziba au ndo ikiziba ghafla tu ndo watu wanaokufa kwa ghafla, tunaita heart attack. Ukienda kumdodosa, swali utakalomuuliza, unavuta sigara? Unavuta kiasi gani kwa siku? Umevuta kwa miaka mingapi? Kwa hiyo inakuwa ni swala la msingi. Sasa bahati mbaya sigara pia hata ikishatoka, ukishaacha kuvuta, zile sumu huwa haziishi kiurahisi, zinaisha, zinapata shida sana. Lakini ukienda kwenye hivyo vilevi, pombe ni kilevi, maana tunaita sumu pia kwa lugha nyingine kabisa. Pombe ni sumu, lakini madawa ya kulevya, cocaine, bangi, vyote hivi vinachangia. Ni mtindo wa maisha ambao unachangia moyo kushindwa kufanya kazi. Kwa hiyo unaweza kaangalia, ndugu mtangazaji, viko vitu vingi, lakini twende kwenye vyakula vyenye sukari sukari. Tumezungumzia habari ya mafuta, habari ya sigara, pombe, madawa ya kulevya ambayo ni marijuana na cocaine, lakini vitu vyenye sukari. Vitu vyenye sukari, kila vitu vya sukari mwisho wa siku vinakuja kufanana kama unakula ugali wa watu wawili. Vinabadilika, vinatengeneza mafuta. Vitu vyenye sukari vyote mwisho wa siku vinatengeneza mafuta.
Na vitu vya kisukari sukari vinakufanya unenepe. Ukishanenepa sana unapata kisukari, ukishanenepa sana unapata shinikizo la damu, pressure. Sasa hii sukari inazungumzia kwa kuhusiana na mtindo wa maisha, kwa sababu ukishakuwa na sukari, na pia sukari inachangia mishipa ya moyo wa damu kuziba, inachangia pia na kuwa na unene pia. Watu na kisukari na kuta wengi ni wanene, na pia inachangia kuwa na nani, na moyo kutanuka, ambayo diabetic associated dilated cardiomyopathy. Kwa hiyo watakuta vinafanana. Kwa vitu vya sukari sukari viko vya aina nyingi kwa sasa hivi. Kwa mfano pipi, unakula pipi bila break. Mtu unakuta yuko ofisini hapa amekaa na pipi ziko mezani anachukua kidogo kidogo. Lakini pia biskuti, mtu unakuta yuko ofisini kwenye gari biskuti imejaa pale. Lakini za pili, hizi vitu vya sukari sukari rambaramba za aina mbalimbali hizi, si ni sukari tupu, wala hakuna lolote mlindamba, ni sukari na rangi. Mtu amekazana kwenye gari lake, foleni haitembei, anaendelea kuramba tu. Sasa mpe miaka 10, kitambi kiko juu. Sio kwa sababu amekula, kwa sababu vitu vya sukari sukari. Kwa vitu vya sukari sukari kwa kweli ni jipu ambalo baadaye litalipuka, na lishaendelea kulipuka kwa sababu matibabu ya moyo yenyewe ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo mtindo wa maisha unaweza kwa nini ule mtu mzima kama mimi ukazane kula pipi, ukazane kula nani, kula lamba lamba kwenye gari, na matokeo yake pia magonjwa yakija hayo unakuja kuhangaika too late. Kwa hiyo mtindo wa maisha kwenye chakula kwa kweli ni kitu ambacho kina turamba polepole bila kuchukua tahadhari. Hasa junk food, vyakula hivi vya chips, mayai, take away na rambaramba hizi za kila aina, vyakula vyenye sukari, soda. Kuna mtu mwingine ambaye asipokunywa soda halali. Hakuna ambaye anataka kwenda kwa baba mapema. Kwa hiyo ukitaka kwenda kwa baba mapema, wewe kula ovyo ovyo. Maana magonjwa yanaua.
Ni aina gani ya mazoezi yanafaa kwa afya ya moyo?
Kufanya mazoezi yako ya aina nyingi, yako aerobic na anaerobic, yani ukakimbia ukatoa jasho au ukatembea ukatoa jasho. Lakini pia hata kutembea kwa kawaida, yani umbali ambao ungefikiria ungetembea, ungependa bodaboda, unatembea kwa mguu, ni mojawapo ya mazoezi itakusaidia. Na ndugu mtangazaji, utakumbuka kwa wazee wetu walioko vijijini, akiamka asubuhi ameshika jembe lake, ameenda kulima, akitoka huko ametoka jasho, akirusha hapo akaoga, unajikuta wao uzito wao sio kama sisi. Kwa hiyo sio tu kama tunaokaa mjini. Kwa hiyo unajikuta kujishughulisha na kwenyewe ni sehemu mojawapo ya mazoezi ambayo inaweza ikasaidia.
Ni matunda gani yanafaa kuliwa ili kuepukana na maradhi ya moyo?
Hata ukitembea barabarani, sisi tunaona ni habari njema, watu wamechanganya apple, wamechanganya nanasi, labda kuleta ladha na pia ili ushibe, kwa sababu ukiona papai ili ushibe papai peke yake, maana yake atakula mtu mmoja papai kubwa, lakini utalichukia. Lakini kama nimechanganya kipande kidogo cha papai ukachanganya embe, unapata flavor mbalimbali, unafikia ladha yake itakuwa nzuri, itakuvutia kula. Ninachosisitiza ni matunda yaliyopo kwenye msimu ndio yanayotakiwa kula.
Matumizi ya mafuta ya nazi ni salama kwa afya ya moyo?
Kiutafiti ni mojawapo ya kundi la mafuta yasiyo salama kwa moyo. Ni mafuta ambayo yako kwenye kundi inaitwa saturated fatty acids. Yale mafuta ambayo yanaitwa saturated fatty acids ni mafuta yanayohusiana na mishipa ya moyo kuziba, tofauti na mafuta ya mbegu. Kwa hiyo tuongeze kilimo cha mafuta ya alizeti.
Unapozungumzia maradhi ya moyo huwezi kuacha matibabu ya ugonjwa wa moyo. Nyuma yangu ni madaktari ambao wanamshughulikia mgonjwa mwenye shida ya mishipa ya damu kuziba. Sasa hapa tutapata kufahamu nini kinaendelea kwa mgonjwa huyu, lakini pia tutapata kufahamu chumba kizima cha upasuaji kinakuwa na watu wangapi na ni shughuli gani hasa ambazo zinafanyika kuanzia hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho ambako mgonjwa anakuwa amemalizika kufanyiwa operation hiyo. Fuatana nao basi uweze kujifunza mengi juu ya mada yetu hii ya siku ya leo, ni kwa namna gani mtindo wa maisha unaweza kuathiri afya ya moyo.
Hapa tuko kwenye chumba namba 2 cha upasuaji. Tuna vyumba vitatu, lakini chumba hiki huwa tunafanya operation kwa watu wazima. Lakini tuna vyumba vingine ambavyo tunafanya operation kwa ajili ya watoto. So katika chumba hiki kuna operation inaendelea. Huyu ni baba Miaka 67, alikuwa na tatizo la kuziba kwa mshipa wa moyo mmoja mkubwa kwa muda mrefu, na dalili zake alikuwa anapata maumivu ya kifua, alikuwa hawezi kufanya kazi nzito au kutembea kwa muda mrefu, akijaribu tu anasikia maumivu na anachoka kwa haraka. Kwa alikuja akafanyiwa vipimo na akaonekana ana tatizo hilo, akawa ameletwa kwa ajili ya kupandikiziwa mshipa. Operation inaitwa bypass surgery. Na kwa sisi, kwa hiyo operation ya leo ni mara ya kwanza kwa sisi kama Watanzania peke yetu kuifanya. Kwa hiyo kwa leo hii ni operation kubwa sana kwetu, tumeweza kuifanya. Kwa hiyo tumepandikiza huo mshipa mmoja mkubwa wa moyo na operation imechukua masaa 4, na kwa sasa tunamalizia. Mgonjwa kutoka hapa ataenda kwenye chumba cha uangalizi maalum ICU kuendelea na matibabu. Inategemea mgonjwa ana tatizo la mishipa mingapi. Lakini kama mshipa kama huu hapa ni mmoja, tumepandikiza mshipa mmoja ambao unatoka kwenye kifua, unavunwa huko huko ndani kwenye kifua, upande wa kushoto ambao unaitwa left internal mammary, and then unapandikizwa kwenye moyo. Kwa hiyo kwa huyu amefanyiwa hiyo, lakini angekuwa na mishipa mingi ambayo imeziba, tungechukua mishipa mingine kwenye miguu ambayo nayo ingeenda kupandikizwa kwenye moyo. Kwa hiyo kwa yeye amepandikiziwa mshipa mmoja ambao umetoka kwenye kifua upande wa kushoto. Yeah. Kwa hiyo hapa vifaa ambavyo vinatumika, labda tuanze pale. Hii hapa ni sehemu ambayo manesi wetu wanafanyia kazi. Kuna mikasi na kama mnavyoona sister anafanya, na huyo sister anayefanya hapo ndio sister in charge wa theater, Sister Mahawa, akiwa na vitendea kazi vyake vyote. Kwa hiyo vingine vinakuwa hapa, vingine vinakuwa kule, na vingine vinakuwa hapa kwa mgonjwa. Kwa kadri anavyotumia anaenda kwa kuzunguka kama hivi. Alafu na vitu vyake vingine vile kule. Kwa upande huu huku ni kwa ajili ya manesi. Kwa upande wa huku kuna hii mashine, hii hapa ni mashine ambayo inaitwa heart and lung machine. Hii hapa ni mashine ambayo inafanya kazi badala ya moyo na mapafu. Kwa hiyo kama tungesimamisha moyo kwa mgonjwa huyu, tungemuunganisha kwenye hii mashine. Lakini kama unavyoona haina damu, haina nini, maanake hatujaitumia kabisa. Lakini tukiwa tunafanya operation hii lazima tunaiandaa. Kama tukipata changamoto yoyote wakati wa operation, then mara moja tunamuunganisha mgonjwa kwenye mashine hii, then tunaendelea kumfanyia operation. Na mgonjwa kama huyu anahitaji dawa mbalimbali. Kwa hiyo hapa dawa sisi huwa hatutoi kwa sindano, tunatoa kwa kutumia hivi vifaa hivi hapa vya kijani ambavyo vinaitwa syringe pump. Na hizo zinatolewa kutokana na uzito wa mgonjwa. Sehemu nyingine kama hapa ni sehemu tunaweka dawa zote za usingizi na vifaa vyote vinavyotumika kwa ajili ya kumpa usingizi mgonjwa vinakaa kwenye troli hii hapa. Kwa hiyo unachukua vitu vyako hapa na unavitumia hapa. Huku ndani mnasikia kuna baridi, lakini mgonjwa sisi hatutaki asikie baridi. Kwa hiyo tuna mashine ile pale inaitwa warmer, unaweka kwenye joto la kawaida la binadamu, na hapa chini kuna blanketi. Kwa hiyo mgonjwa wetu yuko katika temperature ya kawaida, sio hii ambayo unaisikia ndani ya huku ndani. Lakini kwa hali ya usalama wa chumba cha upasuaji unatakiwa temperature yako iwe ndogo. Ndio maana unaona kwa mfano hapa tumeseti iko 15. Kwa chumba hiki kinavyoonekana ni muonekano wa vyumba vyetu vyote vitatu. Hii ni timer ambayo ni inaonyesha muda. Kwa ukiangalia ni kama ni control panel. Ina control taa hizo zinazowaka hapo juu, lakini pia na control time. Kwa ukiangalia time ya kwanza ni muda ule mgonjwa anapoingia na kupewa dawa ya usingizi, lazima tumonitor kwamba amelala kwa muda gani. Hiyo ya katikati ni saa ya kawaida. Na hii ya huku ni muda aliofanyiwa operation, yani muda wanapoanza kufungua kifua mpaka watakapofunga. Kwa hiyo ndio inaonyesha huku. Na hii kwetu ni muhimu kwa sababu hizi zote zina madhara au zina affect kupona kwake. Akikaa muda mrefu kwenye dawa za usingizi kuna issues zake. Akikaa muda mrefu kwenye operation kuna issues zake. Kwa kila mgonjwa huwa tuna rekodi, lakini pia inaonyesha ubora wa huduma. Kama umeweza kufanya operation ya bypass kwa masaa 3, hicho ni kiwango the best.
Kutokwa na damu puani ni jambo linalotokea mara kwa mara na inaweza kusababishwa na pigo la moja kwa moja puani au kujichoma puani na sababu nyingine nyingi. Pia inaweza kutokea bila sababu maalumu.
Iwapo unatokwa na damu puani, unatakiwa kufanya yafuatayo. 1. Binya pua walau kwa dakika 5, na iwapo damu itaendelea kutoka, binya tena pua yako kwa dakika 5 zingine. Ikihitajika, rejea kubinya pua yako mpaka damu ikome kutoka. Mwambie majeruhi apumulie mdomo wakati wa zoezi hili. Mwambie majeruhi ainame kidogo kwa mbele ili asimeze au kuivuta damu. Kama damu imekoma kutoka, mwahishe majeruhi hospitali au kituo cha afya kwa uchunguzi na matibabu zaidi.
Viazi vyekundu ambavyo hujulikana kama beetroots kwa Kiingereza ni viazi vya mimea aina ya beets, na viazi hivi huwa vya rangi nyekundu, vingine vikiwa vya rangi ya manjano au vyeupe. Utafiti uliofanyika siku za karibuni umeonyesha kuwa unywaji wa juisi yenye viazi vyekundu kila siku kwa watu wenye shinikizo la damu la kupanda husaidia kupungua shinikizo la damu. Viazi vyekundu vina madini ya nitrate ambayo husaidia kutanua na kulainisha mishipa ya damu na hivyo hupunguza shinikizo la damu, lakini pia huimarisha kuta za ndani za mishipa ya damu. Unaweza kutumia viazi vyekundu kama juisi ya kusaga au ukachanganya na matunda mengine kama maembe na kadhalika. Lakini pia unaweza kunywa glasi moja ya juisi ya viazi vyekundu kila siku peke yake au zaidi ya glasi moja kila siku kama umechanganya na matunda mengine. Viazi hivi vina madini ya potassium, chuma, vitamin A, B6 na C, asidi ya foliki, protini pamoja na wanga. Pamoja na kusaidia kupunguza shinikizo la damu, faida nyingine za viazi vyekundu ni kusaidia kuongeza damu mwilini, kupunguza hatari ya magonjwa ya moyo na kuboresha mzunguko wa damu kwenye ubongo hasa kwa wazee. I say, anza kutumia beetroot leo kwa faida kemkem kiafya.